Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika wewe ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya ya siku 10 za maombi, ambaye kwa neema ya Bwana tumepata kibali cha kujifunza tena katika siku ya leo. Leo tunaendelea kujifunza masomo haya, na leo tunaenda katika siku ya pili katika mfululizo wa masomo ya siku hizi 10 za maombi. Siku ya kwanza tulijifunza mada iliyosema kaeni ndani yangu. Leo ni siku ya pili, Januari 9 ya mwaka wa 2025. Tunaenda kujifunza mada inayosema utufundishe kuomba. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tunasema asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Umetupatia nafasi ya kujifunza neno lako. Tunapoenda kujifunza somo hili katika siku ya pili, enda nasi katufundishe kuomba. Tunakushukuru kwa sababu fadhili zako ni kuu maishani mwetu na hakika ni za milele. Enda nasi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Utufundishe kuomba ndiyo mada ambayo tutajifunza katika siku ya leo. Hii ni siku ya pili katika siku 10 za maombi. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Luka Mtakatifu sura ya 11 aya ya kwanza. Moyo wa uhai wa Mkristo. Maombi ni muhimu, tena ni uhai. Kila asubuhi tumia muda ili kuanza kazi yako kwa maombi. Usifikiri kuwa muda huu ulipotea, ni muda utakaodumu hata milele. Kwa njia hii mafanikio na ushindi wa kiroho utapatikana. Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa wa 194. Mara nyingi wanafunzi walimshuhudia Yesu akiomba. Waligundua kuwa alikuwa na maisha ya maombi tofauti na ya kwao. Wanafunzi hawa walikuwa watu wema wa kiroho. Walikuwa wameisalimisha mioyo yao na walitaka kumtumikia Mungu. Walikwenda kanisani, waliitunza Sabato, walirudisha zaka kwa uaminifu na walikula chakula kisicho najisi. Kila mtu huko Israeli, hususan wanafunzi, alijua kuomba, sawa? Tunadhani tunajua kuomba. Hata watoto wanajua kuomba. Lakini wanafunzi walipomtazama Yesu akiomba na walipolinganisha maombi yao na ya kwake, waligundua kuwa hawakujua jinsi ya kuomba. Hiyo ndiyo sababu iliyowafanya kusema, tufundishe kuomba. Luka 11 aya ya kwanza. Tunafikiri kwamba kuomba ni jambo rahisi mno, na ni kweli. Mungu atasikiliza ombi rahisi kabisa. Lakini lazima tuendelee kuimarisha maisha yetu ya maombi. Wanafunzi waligundua kwamba walihubiri, lakini hakuna mtu aliyeguswa. Walijaribu kuponya au kutoa mapepo, lakini hawakuwa na nguvu. Walimuuliza Yesu, "Je, wewe unafanyaje?" Yesu alisema, kwa kufunga na kuomba. Kimsingi Yesu anasema huwezi kufanya mambo kwa hekima yako mwenyewe. Ni kwa nguvu ya Mungu tu. Ili uweze kufanikiwa, unapaswa kuomba kwa bidii. Katika kitabu cha Warumi, Paulo anasema kwamba lazima Roho Mtakatifu aombe kwa ajili yetu kwa sababu hatujui hata jinsi ya kuomba. Warumi sura ya 8 aya 26. Maombi ni pumzi ya nafsi. Ni siri ya nguvu za kiroho. Puuza kufanya maombi au jihusishe katika maombi kwa kushtukizwa hapa na pale kama ionekanavyo kuwa sawa. Hapo utapoteza muunganiko wako na Mungu. Prayer ukurasa wa 12 na 13. Yesu alikuwa na maisha ya maombi yenye nguvu na mara nyingi alitumia usiku kucha katika maombi. Yesu mwenyewe alipoishi miongoni mwa wanadamu, mara nyingi alikuwa katika maombi.
Yeye ni kielelezo chetu katika mambo yote. Ubinadamu wake ulifanya maombi kuwa ni hitaji na fursa. Alipata furaha na faraja katika kujumuika na Baba yake. Na ikiwa Mwokozi wa wanadamu, Mwana wa Mungu, alihisi hitaji la kuomba, ni jinsi gani basi wanadamu wanyonge, watendao dhambi, wanapaswa kuhisi umuhimu wa maombi ya bidii na ya kudumu? Steps to Christ, ukurasa wa 93 na 94. Yesu alifanya maombi kuwa kipaumbele chake, kitu cha kwanza kabla siku haijaanza. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Marko sura ya kwanza ya 35. Yesu alikuwa na muda na mahali kwa ajili ya maombi. Wanafunzi waliposema tufundishe kuomba, Yesu hakuwaambia ombeni kwa kusema hivi kama mantra au maneno ya kurudia rudia. Kwa kweli aliwaambia waziwazi kwamba wasirudie rudie maneno yale yale kila mara walipoomba. Mathayo sura ya 6 aya 7. Yesu mwenyewe aliomba ombi tofauti katika Yohana 17 kulingana na hitaji la hali halisi. Maombi ni ufunguaji wa moyo kwa Mungu kama rafiki. Steps to Christ ukurasa wa 93. Katika maombi tunafungua mioyo yetu kwa Mungu katika mazungumzo ya kweli, kama majadiliano. Ikiwa unarudia maneno yayo hayo kila mara unapoomba, itakuwa desturi na wala hautakuwa unafikiria kile unachokisema. Maombi na usomaji wa neno lazima viende pamoja daima. Kwa njia ya maombi tunaongea na Mungu. Kwa njia ya neno Mungu anaongea na sisi. Yesu aliishi maisha ya maombi. Aliomba alfajiri na mapema. Alienda mahali maalum kwa ajili ya maombi na alizungumza kwa uwazi na Mungu. Yeye ni kielelezo chetu. Anatuita ili tuombe kama yeye. Hebu tuombe pamoja. Muda wa maombi dakika 30 hadi 35. Vikundi vyote vya maombi vina njia tofauti za kuomba pamoja. Tunawahimiza kutumia dakika 30 hadi 35 zinazofuata katika maombi ya pamoja, kwa njia yoyote ambayo Roho Mtakatifu anaongoza. Tunawahimiza maombi mafupi ya wazi, sentensi 1 hadi 3. Hii inaruhusu watu wengi zaidi kuomba mara nyingi. Ifuatayo ni baadhi ya mifano ya kuomba kupitia maandiko kulingana na mada. Unaweza kuomba kupitia aya nyingine pia na kujumuisha masomo mengine katika wakati wako wa maombi. Tazama mwongozo wa kiongozi na maombi ya maombi ya kanisa ulimwenguni kwa mawazo ya maombi. Kuomba sawasawa na neno la Mungu, Luka 11 ya kwanza. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Yesu alikuwa akiomba mahali fulani. Baba, tunaomba utufundishe kuomba kama vile Yesu. Tunakiri kuwa na visingizio na kukengeushwa na kuwa na shughuli nyingi. Tusaidie kuchagua wakati na mahali pazuri pa kukutana nawe kila siku. Badilisha vipaumbele vyetu na uunde tabia mpya zinazotuongoza katika uwepo wako. Bwana, tufundishe kuomba. Ndiyo Bwana, tuoneshe namna ya kuomba kama ulivyowaonesha wanafunzi. Asante kwa mfano mzuri wa sala ya Bwana. Tuoneshe jinsi ya kufanyiza maombi yetu na maisha yetu kwa mfano wako. Tunaomba utujaze na Roho Mtakatifu na usikie maombi yetu ili ubadilishe nyumba zetu, kanisa letu, jamii yetu na ufalme wako. Mapendekezo ya maombi zaidi. Shukrani na sifa. Shukuruni kwa baraka mahususi na msifuni kumsifu Mungu kwa wema wake. Kuungama. Tumia dakika chache kwa ajili ya maungamo binafsi na umshukuru Mungu kwa msamaha wake. Uongozi. Muombe Mungu akupatie hekima kwa changamoto na maamuzi ya sasa. Kanisa letu. Ombea mahitaji ya kanisa katika ngazi ya majimbo na kanisa la ulimwengu. Tazama karatasi nyingine yenye mahitaji. Mahitaji ya eneo mahalia.
Ombea mahitaji ya sasa ya washiriki wa kanisa, familia na majirani. Sikiliza na uitike. Tumia muda kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitikia kwa sifa na nyimbo. Mapendekezo ya nyimbo. Saa heri ya maombi. Bwana sikia. Yesu kwetu ni rafiki. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya siku 10 za maombi, hii ni hitimisho la siku ya pili katika zile siku 10 za maombi. Mada ya leo imetufundisha utufundishe kuomba. Ikiwa Bwana atatupatia kibali, tukutane hapo kesho tutakapoendelea na siku ya tatu, kuwa dhahiri. Mwenyezi Mungu adumu kuwa pamoja nawe, neema yake idumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele, tunapoendelea kutafakari somo hili katika jina la Yesu. Amina.